Uhae, uha, omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Bwana, tupo na dada Salma hapa Dakota mwenye habari zake. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh kabisa, mzima.
Mzima.
Wanasema sehemu mpya bwana iongopi. Bwana, umezidi kunawili na kupendeza.
Wewe usiniambie. Wasafi wako vizuri sana, mashallah, alhamdulillah.
Bwana, kwa nini ulihama sehemu ya serikali ukaenda kusema private?
Wewe unataka kunigombanisha eh? Anyways, unaangalia vitu vingi. Lakini pia haikuwa rahisi kwa sababu unajua sehemu kama serikalini, TBC ni sehemu ambayo ina assurance kubwa, yani ina security kubwa. Yani ni shirika la utangazaji la taifa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kama ambavyo nimekuambia, lakini kitu cha pili unaangalia nafasi nyingine, yani katika maisha. As tunafahamu kwamba serikalini maisha yakoje, mambo yakoje, terms na conditions zikoje. Umenielewa? Kwa hiyo unapotoka sasa, tofauti na pale ambapo ulikuwa, unaiona dunia kwa namna nyingine kabisa. Na kama ambavyo unaifahamu Wasafi, yani kwanza inambrand mtu, pili inampa nafasi nyingine, yani opportunities nyingine. Mimi nafanya kazi Wasafi, lakini hainizuii kwenda labda kufanya interview sehemu nyingine, hainizuii kufanya biashara na watu wengine, hainizuii kutafuta fursa mpya, though mimi ni mwajiriwa Wasafi. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi, kuna opportunities nyingi, lakini kubwa ambalo wanalifanya pia ni branding. Yani unakubrand mpaka wewe mwenyewe unasema okay, kweli sasa nimekuwa.
Wakati unahamia Wasafi, ukuwa kutamani kubadilisha labda kipindi, labda bwana leo Taifa Habari leo bwana mimi habari hapana. Leo mimi nitaingia kwenye mashamsham. Au mimi nitaingia kwenye kwa Liliomi Bongo Flava, au nitaeneka tu kipindi changu bwana leo cha Diva Mahaba na sauti yako hiyo.
Kwanza nikwambie mimi naweza kufanya kipindi cha aina yoyote ile. Kwa hiyo kila sehemu ina utaratibu wake na una mipango yake. Wanapokutazama wanaona pengine unafaa eneo hili ama unafaa eneo lile. Lakini kama utakuwa unanifuatilia vizuri, wakati niko Radio 1 ITV, nilikuwa nafanya taarifa ya habari, nilikuwa nafanya news and current affairs, na nikawa nafanya taarabu. Na nikawa nafanya kipindi kinaitwa Yaliyomo Yamo. Pale ni kuchamba, kukosoa, yani makelele, mavurugu mengi sana. Kwa hiyo mimi niko flexible katika kipindi cha aina yoyote. Kwa hiyo Wasafi wakiona, ah bwana, hebu tukutoe kwenye news and current affairs, hii good morning, hebu pumzika nayo kidogo, tukupeleke sehemu nyingine, I am ready kwa sababu naweza.
Umeolewa?
Swali lingine. Unataka kugundua nini bwana wewe?
Sababu kuna kitu na sababu ndio nimekuuliza hivyo. Sio kwa ubaya lakini au kwa sababu kutafutia attention.
Mimi bwana bado sijabahatika.
Hivi unaonaje mtangazaji anaolewa kwa sherehe kubwa, watu mnachangishana kimasomaso, television
Umetumwa wewe. Wewe umetumwa wewe.
television nini,
Aliyekutuma mwambie sipo.
alafu mwisho wa siku wiki mbili
Hapana, ndoa bwana,
kwanza hujamfunda sababu hodari wewe kufunda,
nani? Wa nini? Wewe umejuaje kama mimi hodari? Jamani, haya mambo ya ndoa na maisha ya mtu tunamwachia mtu mwenyewe. Yaani sio
hujamtaja jina, mimi nimesema tu.
yaani ulivyosema kila mtu anajua unamsema nani na unammaanisha nani.
Nani kwanza? Nani?
Huyo huyo ambaye unamfikiria wewe au unaimaanisha.
Nani huyo? Nani?
Sikiliza.
Salma.
Hayo mambo achana nayo. Wewe kijana mdogo sana.
Patamu.
Achana na hiyo kitu, twende kama kuna maswali mengine niulize.
Kwa nini watu wengi sana au watangazaji wengi sana Wanakuwa wanatoka sehemu kwa sababu ya masilahi, lakini wakati wapo pale ataisifia sana ile TV ile au station alipo, lakini akishaondoka ataiongelea vibaya, mwingine ataidisi, atasema bwana asilipe vizuri au nilikuwa nabaniwa. Kwa watangazaji wengi hiyo ipo.
No, ni kukosa busara tu, kukosa busara na kukosa hekima. Yaani hilo ndo naweza nikasema. Mimi nilitoka TBC, mimi nilipita ITV, mimi nilianza na Times Radio, lakini sijawahi kuzungumzia vibaya kituo ambacho nimetoka. Kwa hiyo ni busara tu za mtu binafsi na hekima zake tu, kwa sababu unaweza kuzungumza vibaya kesho na kesho kutwa mambo yakawa sio mazuri kule ulikokwenda, then ukataka kurudi ulikotoka. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza tu, na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio dhambi, sio vita. Unatoka sehemu moja vizuri, unaagwa, unapewa blessings zote, unaenda sehemu nyingine. Ukishindwa una uwezo hata wa kuweza kurudi kule ambako umetoka. Kwa hiyo ni hekima ndogo tu ambayo inahitajika.
Hivi ni kweli karibia wasichana au karibia asilimia wafanyakazi wasioolewa Wasafi au hata waliolewa wanatamani kuwa na mahusiano na Diamond?
Diamond huyu bosi wetu.
Huyo huyo Diamond anakuja bwana, anataka kuoa na kuapproach. Hem, tupe jibu lako ambalo la uhakika.
Kwanza ngoja nikwambie, Diamond kwanza ni mdogo wangu, lakini kama hiyo haitoshi, dada yake Diamond Queen Darleen amezaa na kaka yangu Dakota de la Vida. Sasa unaweza ukapata jibu. Yaani mimi leo nitake kuanzisha mahusiano na Diamond for what? Yaani ili iweje? Halafu then no.
Ni ngumu.
Ah, no.
Lakini wapo karibia wasichana wengi wanatamani kuwa na kwa sababu ana kitu.
Sijui na siwezi kuwasemea kwa kweli. Na kila mtu ana choices zake. Mtu anakuambia nataka kuolewa kwa bilioni 50, unakuta kaolewa na masafu tu. Kwa hiyo
We, kwa hata ile ndoa ya juzi ya Valentine ile.
sipo huko. Tafadhali mimi nimetoa mfano tu.
We, kumbe ile mswafu tu.
Nani kwanza?
Si yule kipindi cha mahaba.
Nani?
Si ndio uniambia.
No. Hapana tafadhali. Wewe. Mimi nimetoa mfano. Kuna wanawake wengi wanasema na wanawishi, bwana mimi bwana nikiolewa nataka niolewe sijui kwa mahari ya milioni 10, milioni 20. Lakini akimpata ambaye wanaridhiana, wakafurahiana na wakapendana, mwingine anaolewa bila hata mahari.
We. Na usione na Twitter waandishi wa habari tuone.
Issue ni malavu tu, mapenzi basi.
Kabisa. Kwa hiyo wewe mwanaume gani ambaye anaweza ukamvutia au akakuvutia ukashawishika kabisa, bwana mimi nipo tayari unioe?
Nilionaye ndo amenivutia na ndo niko naye. Na Mwenyezi Mungu akipenda pengine yeye ndo atainioa.
We.
Habari ndo hiyo. Kwa hiyo sina wa kumwazia ama kumfikiria. Niliye naye ndio huyo ninaye.
Hivi mtu anaweza kuolewa saa 7 mchana usiku akawa kwenye event?
Ndio, inawezekana. Yaani sisi kwa dini yetu ya Kiislamu kabisa.
Islam.
Kabisa. Yaani unajua mambo mengine ni makubaliano tu. Of course yes, kuna mambo ya saba, sijui kuna mambo, lakini ni
Unajua kwa mtoto wa kiume inawezekana ni mwanaume, lakini kwa mtoto wa kike lazima msubirie mumeo.
kazi ile ni kazi, na kama mume wake kamridhia, kama mume wake kamruhusu,
Kwa milioni ngapi kaolewa vile?
sijui.
Shoga yako huyo.
Sipo huko.
Nikwambie. Shoga mjini huyo.
Nani? Nani?
Si huyu.
Nani?
Huyu.
Bwana, tumemaliza.
Hivi tumalize hapo. Tutarajie kukuona kwenye kipindi cha aina gani tena kwa cha habari Wasafi kama ITV ilivyokuwa nakupa fursa kubwa ya kufanya?
Mimi mbona nimeshajibu hili swali, nimekwambia hivi, kipindi cha aina yeyote mimi naweza kufanya, kwa sababu nilikotoka huko nimeshafanya vipindi vingi sana. Kwa hiyo chochote kile mimi nikipewa fresh.
Bwana Salma Dakota.
Jamani.
Bwana ukiwa Salma Dakota bwana, wao wametake over sana wengi, yani wapo wote kwenye habari. Yani Salma Dakota ni watu ambao entertainment tu. Hivi Dakota, hivi Isa ni gramu ngapi na shilingi ngapi? Hizo eleni ni shilingi ngapi? Hizo wewe leo umetoka kwa shilingi ngapi mpaka kuja hapa leo?
Okay. Sawa, hii saa nilinunua Marekani. Wakati nimeenda Amerika mwaka jana nilinunua hii saa. Nilinunua kama dola 210 hivi. Yeah.
Sasa kibongo bongo ngapi?
200. Kama 400,000 hivi, 500,000 hivi kasoro.
Solo 550,000.
500,000 tano fulani hivi ya. Yeah. Ambapo hata bongo zipo, mbona kawaida tu watu wananunua saa za milioni, eh.
Kwa Na hii pete hichi ni Tanzanite hii. Hii ni Tanzanite.
Hii sio Tanzanite. Tanzanite hiyo ya blue.
Au madini ya nyota, maana kwamba bwana hivi bwana hivi ofisini mtu kila kitu makitu kinarudi.
Kirego. Hamna bwana, hii pete nimepewa tu. Na mwenzangu.
Ya uchumba ye.
Mimi sijasema hivyo, mimi nimesema nimepewa.
Umeona bwana? Bwana umeona bwana.
Jamani, mimi nimepewa.
Sasa mtu anakupaje?
Sasa sijui ya uchumba. Jamani, si zawadi.
Basi tutarejea bwana. Na tumuone shemeji kwenye bango basi hata Instagram.
Unataka kumuona? Kwani umjui?
Tumjue. Basi hata herufi. Geng geng geng. Hapo sasa.
Bwana, achana na hayo mambo. Tuendelee na mambo mengine.
Mambo mengine. Hii chain shilingi ngapi?
Hii chain, hey, Mungu wangu. Unajua vitu vingine mimi hapa nimepewa tu. Mfano hii sijui, hii hapa sijui. Yeah. Lakini wewe unaweza ukakadiria tu, inaweza ikawa shilingi ngapi? Unaenda pale Sonara, unaangalia gramu moja shilingi ngapi, afu unakadiria kwamba inawezekana ikawa gramu labda 10 hivyo yani.
Hivi nauliza namalizia hivi Dakota unaweza ukatoka bila kupaka makeup kabisa?
Naweza kabisa kabisa. Yaani mimi ofisini siku nyingine naenda sipaki kabisa yani.
Uhae, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania